Tabora, karibu Toronto.
Kwa hiyo kwenye mafunzo haya tumehusisha taasisi zingine ambazo zinahusiana na wajasiriamali. Zile hatua za mwanzo kabisa za kupata TBS tunawafundisha sisi wajasiriamali mpaka wanapofikia kwamba tunawatambulisha kwao ili wale wa TBS waje sasa kuchukua sample.
Haya ni mafunzo maalum ya usindikaji wa vyakula na utengenezaji wa sabuni za mche na maji yaliyoandaliwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO mkoa wa Tabora kwa wajasiriamali kutoka wilaya ya Igunga, Sikonge na Tabora Manispaa.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kujiajiri, ambapo SIDO imetoa wakufunzi kwa ajili ya kuweza kuendesha mafunzo haya, na changamoto kubwa ambayo tunayo ni kwamba vitu vya kufanya viko vingi, lakini watu hawana macho ya kuona. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwafungua macho kwamba pale pale ulipo, wakati mwingine unaweza kuona kwamba ni mahali pabaya pa kuishi, lakini rasilimali zile ulizokuwa nazo pale zinaweza kukuwezesha ukafanya kitu na kikaweza kukuondoa katika umaskini.
Wapo ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki mafunzo haya, ambapo imani yao ni kuwa hiki wanachokipata hapa watakitumia vyema katika kuanzisha viwanda vidogo, kuanza uzalishaji na kujikwamua kiuchumi.
Kwa kweli kuja hapa ndo mara yangu ya kwanza kuja kujifunza hapa SIDO, lakini kupitia wakufunzi wetu na walimu wetu kuna vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuvisikia kabisa. Nilikuwa navisikia lakini nilikuwa sijui namna ya utengenezaji. Lakini tangu nilipofika hapa mpaka sasa hivi nina uwezo wa kutengeneza na kufundisha watu wengine wakajifunza kupitia mafunzo niliyoyapata hapa.
Pamoja na stadi hizi wanazofundishwa, faida kubwa watakayoipata washiriki hawa ni namna watakavyoweza kutumia duka mtandao katika kutangaza na kuuza bidhaa zao zitakazokidhi ubora wa soko la ushindani.
Tumewaita meneja wa posta atakuja kufanya kuna kitu kinaitwa duka mtandao. Yaani licha ya kuzalisha kama hivi, unapotafuta masoko, sasa hivi kuna masoko yako kwenye mtandao. Sasa yeye atakuja kuwafundisha namna ya kuingiza bidhaa hizo kwenye mtandao, yaani zisomeke kwenye nchi zaidi ya 100 duniani. Utashangaa kuona kwamba zikoje, ni kwamba mtu anaweza kununua akiwa Ulaya, lakini ananunua bidhaa ya hapa Tabora.
Wakati ni sasa kwako wewe muhitaji wa mafunzo haya.
Tunapokuja hapa ulikuwa haujui kitu fulani, unakifahamu, unakutana na wajasiriamali mbalimbali waliopitia changamoto mbalimbali, wanakusababisha wewe kukuongezea kitu, kukuongezea maarifa fulani ambayo wewe ulikuwa huyafahamu na kuyafanyia kazi. Kwa mfano, umekaa tu nyumbani, wewe ni golikipa, umekaa tu unalala, unasema mimi sina kazi. Lakini kama ukija hapa utajua kwamba nitatengeneza viungo vya tea masala, nitaingia mtaani nyumba kwa nyumba, door to door, nitauza, nitapata 500 yangu, maisha yatanisaidia. Kwa hiyo hapo tunaepukana na umaskini pia na uombaji wa pesa.
Swala la ukatili na unyanyasaji wa kiuchumi nalo likapewa kipaumbele kama anavyoeleza Mwalimu Ashura Mwazembe.
Lakini tumeweza kuwaambia wakifanya biashara zao kwa staa hawatofanyishwa mahusiano yoyote ambayo yatampelekea yeye kuingia kwenye ukatili. Na kijana atakapokuwa bize katika uzalishaji hawezi kuwa tena kijana ambaye ataenda kulawitiwa aweze kuingia kwenye shida ambayo itampelekea kuja kuwa janga la taifa. Hawezi kuwa mwanaume kamili, atakuwa ameishiwa nguvu, kwa sababu jinsi unavyolawitiwa utaishiwa nguvu za kiume, ambapo sasa wajasiriamali wengi wameona ndio sababu ya kusema kuna dawa za nguvu za kiume. Kumbe huyu mtoto alishaharibiwa toka utoto mpaka ukubwa. Lakini SIDO imesema itawasaidia kuwapa teknolojia ya uzalishaji. Kama wao watatoa teknolojia, najua halmashauri zitatoa mtaji. Kwa hiyo vijana wetu wataenda kujiajiri na kufungua viwanda vingi katika mkoa wetu wa Tabora.
Kukamilika kwa mafunzo haya kutawafanya washiriki hawa kutunukiwa vyeti kuashiria kuwa sasa wanaweza kutengeneza viungo, juisi, jamu, mvinyo, achali, siagi ya karanga, uokaji wa keki na mikate, ukaushaji wa mboga pamoja na utengenezaji wa sabuni za mche na za maji. Lakini je, SIDO imejipangaje kuwaunganisha na masoko mbalimbali?
Kwa hiyo kwenye soko tunawasaidia, tunahusika moja kwa moja kuwaingiza sokoni, kwa maana tuna kila namna ambapo tunafanya ili waingie sokoni, pamoja na kuandaa maonyesho. Kwa mfano hata maonyesho yanayokuja ya Sabasaba sasa hivi tuna wanajiandikisha wajasiriamali kwenye wilaya zetu zote wanajiandikisha ambao wako tayari kwenda kwenye maonyesho ya Sabasaba kule Dar es Salaam. Lakini pia huko mbele kutakuwa na maonyesho ya Nane Nane. Lakini pia hapa SIDO kutakuwa na maonyesho ya kanda ya kanda ya Kisido, lakini pia maonyesho ya SIDO ya kitaifa. Huko kote ni kuwaingiza sokoni wajasiriamali.
Na haya yote tunayafanya tukiwa tumeshawaweka vizuri kwenye ufungashaji na namna ya kufanya labeling ya bidhaa zao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.